Sasa leo bwana, bibie Beti alikuwepo anarudi zake shuleni, akasema subiri kwanza niende nikanunue maji. Akaenda hadi dukani pale, kamkuta muuza duka, akamwita pale na akamwambia anataka maji ya 800, yani maji makubwa. Basi muuza duka akampa. Ile muda wa kuondoka, kuna jamaa alikaa pembeni akamsalimia. Ile jamaa wakati anasalimiwa akawa anashangaa, hii ameniona huyu mimi huyu? Ameniona au kuna mtu mwingine kwa anamsalimia? Lakini kagundua kuwa hamna mtu mwingine yeyote kuwa ni yeye. Basi jamaa akaanza kumfuatilia bibie Beti, kila kigeuka nyuma anashangaa yule jamaa anamfuatilia. Sasa bibie Beti akaogopa, akaanza labda anaweza akawa atachinja chinja au kibaka anataka amkabe. Sasa baadaye baada ya kukimbiza sana, bibie Beti baadaye akasimama, yule jamaa ndipo akamfuata na akaanza kumwambia ya kuwa yeye ni mzimu, hivyo basi ni nusu amekufa nusu hajafa, hivyo anahitaji msaada wake kwa sababu kaweza kumuona, basi inawezekana akamsaidia. Sasa bibi Beti akawa anashangaa, wewe unaniambiaje mzimu wakati mimi nakuona? Wewe sio mzimu bwana. Sasa jamaa ndipo pale akamuelewesha ya kuwa mimi naonekana kuwa kama kule nyumbani hawanijui kama mimi nipo, lakini nilitumia madawa mengi sana, hivyo basi kule madawa yamenizidi, kwa hiyo nikikaa sana nitakufa, na kuomba unisaidie, unipatie msaada wako. Mimi ni mzimu, hakuna mtu yeyote anayeniona zaidi ya kwako wewe. Basi bibi Beti akamkubalia, akamwambia haya basi twende kwanza nyumbani nikabadilishe uniform zangu na vitu vyangu vyote, afu ndo twende huko nyumbani kwenu ili mradi nipate kukusaidia. Basi mwamba akakubali pale, wakaanza kuongozana. Kama ni mgeni wa chaneli hii, basi nakuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe, kulike, kucomment hapo na kushare, na vile vile usisahau kuondoka ndani ya chaneli hii bila kusubscribe. Asa bwana bibie Beti akafika hadi nyumbani kwake, akamkuta mjomba wake, akamsalimia pale na kumwambia ya kuwa subiri kwanza nikabadilishe nguo alafu mengine yatafuata. Basi mjomba wake akamwambia sawa. Basi akaingia pale ndani akaenda kubadilisha nguo. Sasa ili anatoka, mjomba wake akashangaa, hii Beti unaenda wapi jioni yote hii? Usiku unakaribia, ulijua hilo? Akamwambia ah, hamna mjomba, kesho kuna testi, sasa inabidi ni kuna kitu nikafate kwa rafiki yangu Jojo. Sasa ndo ukafate sasa hivi? Mjomba wake akawa anashangaa, lakini bibi Beti akamwambia ya kuwa kesho inatabidi apate testi za kufanyia kesho, kwa hiyo asipoenda kwa Jojo hatopata. Basi mjomba wake akamkubalia, akamwambia basi usichelewe, ukichelewa sitokukubalia hata kidogo na wala sitokuelewa, utalala huko huko. Basi sawa. Basi bibi Beti akaondoka pale, akamwambia twende. Anko wake kashangaa, unaniambia mimi twende au? Ah, hamna hamna. Beti upo mzima eh? Eh, ndio ndio. Akaondoka zake pale. Mjomba wake akabaki tu anashangaa, huyu binti sasa hivi sijui kashachanganyikiwa. Haya bwana. Sasa bwana bibi Beti na ule mzimu wakaongozana wakafika hadi nyumbani kwa yule mzimu. Akagonga akatoka mlinzi. Na alipotoka pale mlinzi akamuulizia dada yake mkubwa ambaye dada yake na yule mzimu. Yule mzimu kwa sababu alikuwa anamtajia. Basi kuuliza yule dada hayupo. Akamuulizia na vile vile dada yake mdogo wa yule mzimu, kumuulizia vile vile hayupo. Hata yule jamaa akawa anashangaa, wewe unaongea na nani? Wewe ni mzima kweli? Bibi Beti anamwambia tu, mimi ni mzima. Haya bwana. Akasema basi kama vipi, subirie tumsubirie. Basi pale pale akakaa akaanza kumsubiria. Sasa bibi Beti akati anaongea na yule mzimu, jamaa anashangaa, hii wewe madam uko salama? Eh, nipo salama. Haya sasa. Sasa wakaanza kuwasubiria bwana, wakawasubiria, mida inazidi kwenda. Alafu kumbuka mjomba wake ni mkali sana, alimwambia vile vile asichelewe, akichelewa kibano atakuwa nacho. Sasa bibi Beti akasubiri sana, mwisho wa siku akachoka, akamwambia wewe, mimi kwanza nataka niondoke, naona kama unanichelewesha na hii mida ya usiku inakaribia, alafu mjomba wangu mkali. Basi mwamba akawa anamwambia tu, naomba usubiri hata kidogo, wanaweza akarudi tu sasa hivi. Wewe nimekwambiaje? Sitaki, na kwanza usinifate. Basi mwamba akabaki tu pale, bibi Beti akarudi zake. Sasa bwana, ile kufika pale mjomba wake kakunja uso, bibi Beti kachelewa. Wewe Beti ulikuwa wapi? Saa 2 ndio unarudi sasa hivi saa 2? Ah, hamna mjomba, yule Jojo rafiki yangu hakuwepo, kwa hiyo nikawa namsubiria. Yaani unamsubiria ndo masaa yote hayo? Eh, ndio alitoka nikawa namsubiria. Haya, notes zenyewe zipo wapi? Da, kiukweli nilikuwa namsubiria, lakini sasa hakutokea kabisa, ndio maana nikaamua tu nirudi hivi hivi. Afu wewe Beti, kama kuna kitu unanifanyia, hamna mjomba. Ah, ole wako sasa. Nikigundua kazi itakuwa nayo. Sasa akamruhusu pale aingie ndani, akamwambia ingia huko ndani basi. Basi bibi akaingia ndani. Sasa bwana, kesho yake bwana asubuhi bibi Beti anatoka, kashajiandaa, kashavaa nguo zake za shule pale. Anatoka anashangaa jamaa ipo mlangoni. Hii wewe unakuja kufanya nini hapa?
Ah, hamna, nikopo nahitaji msaada wako, nikopo naomba unisaidie. Nimekwambia sitaki kukusaidia na wala sitaki chochote kile, nakuomba uniache, mbona unapenda kunifuatilia? Basi mwamba akawa anamlazimisha sana bibi Beti amsaidie, lakini Beti anakataa. Beti kamkataa kata kata yani. Sasa pale pale bwana mjombake akatoka, akamwambia wewe Beti, he, wewe ushakuwa chizi siku hizi, unaongea na nani? Ah, hamna mjomba, unajua leo shule kuna debate. Sasa ndio maana niko nafanya mazoezi hapa ya debate ili mradi nikifika katika debate kule nisiteteleke. Ah, basi mjomba wake akamwambia, ah, basi kama hivyo sawa. Mshika kwanza hapa ni loan na 200 hiki, mshika kwanza. Basi bibi Beti akapokea pale la shule, akamwambia ya kuwa inabidi unirudishie change. Basi bibi Beti akamwambia sawa, akaanza kuondoka. Sasa bwana bibi Beti yupo njiani anaelekea shuleni, ule mzimu unamsumbua, unamwambia nakuomba unisaidie, mbona hivyo lakini wewe peke yako ndo kunisaidia. Bibi Beti anamkomalia tu, anamwambia kuwa mimi nina kazi nyingi sana za kufanya, siwezi nikaacha mambo yangu nije kukusaidia wewe. Ba, nakuomba unisaidie, nakuomba unisaidie, nimekwambia nina kazi nyingi za kufanya. Sasa pale akaanza kumsikiliza, nilikuwa nakuomba unisaidie, maana zikizidi hata siku 3 au siku 4 naweza nikafa moja kwa moja. Akaambia wewe kwanza unajua kama mimi leo na mitihani, nina mitihani miwili ya moko. Sasa unaniambia mimi niache mitihani nikakusaidia wewe? Ah, wewe sasa inakuwaje? Ndio nimekwambia sasa siwezi nikakusaidia, nataka niende nikafanye mitihani. Basi mzimu ukawa unalazimisha sana. Sasa baadaye bibi Beti akamwambia, ah, basi sawa, una kitu cha kunilipa chochote? Eh, ndio ninacho. Haya, utanilipa nini? Nitakupa milioni 1 naira. Milioni 1 naira? Hata kama bwana, hiyo milioni 1 naira haiwezi kanunua thamani ya mitihani yangu ya moko. Eh, nakuomba tunisaidie, hata Mwenyezi Mungu atakubariki. Akaambia, ah, basi sawa, nitakusaidia, lakini subiri kwanza hadi nimalize mitihani yangu. Ah, sawa. Eh, sawa. Nitakukuta wapi? Ah, nimekwambia subiri hadi nimalize mitihani yangu. Haya basi mimi subiri nikufuate. Basi mwamba akawa anamfuata huku bibi Beti akawa anaelekea shuleni. Sasa bwana bibi Beti muda anatoka bwana, akashamaliza kufanya mtihani, kuna rafiki yake ambaye shuleni hiyo hiyo moja anasoma alikuwa anaitwa X. Akafika hadi pale akamwambia, Beti, vipi unaondoka, mbona unaondoka peke yako? Akamwambia, ah, hamna bwana, kuna sehemu niko nawahi. Ah, unawahi wapi tena huko? Ah, kuna sehemu tunawahi. Ah, vipi sasa? Tunaweza tukatoka out leo? Sasa bibi Beti pale akamkatalia, ah, hamna, kuna sehemu nawahi, kwa hiyo siwezi hata tukatoka out mimi na wewe. Basi pale mwamba X akaambia, ah, basi sawa, haina shida, basi hata siku nyingine si tutatoka. Akasema inaweza ikawa. Basi ule mzimu ukafurahi sana kwa sababu bibi Beti kaikataa ile safari. Sasa bwana kufika mbele bwana nyumbani kwa ule mzimu mbali kutoka shuleni. Sasa ikafika njiani bwana bodaboda akapita, ndipo akaanza kumwambia, hey, nyumba kwa mama Pipi unapajua? Ah, pale kwa mama Pipi napajua. Shilingi ngapi nauli? Nauli pale kama naira 30. Ah, niko naomba nipeleke. Haya sawa, kaa. Sasa wale mwenye bodaboda akashamruhusu akae. Sasa mazungumzo yakawa wawili baina ya mzimu na bibi Beti. Mzimu anamwambia basi kaa hapo tuondoke wote. Akaambia ah, hamna. Hapa mimi nitakaa lakini wewe itabidi uje kivyako na mimi niende kivyangu. Ah, sasa itakuwaje hapo? Inabidi tuondoke wote. Ah ah, nimekwambia hamna. Basi kama hivyo anza kukaa wewe. Sasa bodaboda akawa anashangaa, wewe unaongea na nani au chizi? Ah, hamna, kuna kitu tunaongea nacho. Akawa anamshangaa tu, anamsoma yule dada anavyoongea. Basi akamwambia kama vipi basi tukae. Mwisho wa siku bwana, jamaa yule mzimu akatangulia kukaa, bibi Beti akakaa kwa nyuma. Wakaelekea hadi pale. Bwana ile kufika bwana, wakati hapo nje katika ile nyumba bwana, dada yake na yule mzimu hiyo siku amegombana na mtu wake, boyfriend wake, na akaanza kupigizana kelele nyingi sana pale. Boyfriend wake kila akijaribu kuomba msamaha, mwamba anakataa, bibi anakataa. Mwisho wa siku akamfukuza. Ile kumfukuza, kama unavyojua tena, mwanamke akitoka pale kuachana na mtu wake anakopo anakashfa sana. Akaambia he, na nini na wewe unafanya nini hapo? Umbea tu, em toka, em toka. Sasa bibi Beti bwana, kwa sababu ni muoga, bibi Beti akaanza kuongoza, mzimu ukaanza kumuomba tena, naomba usubiri, yule pale ana hasira tu, hasira zake zikamwisha itakuwa fresh. Ah, wewe nimekwambia mimi siwezi nikasubiri, yani msubiri mtu wenyewe kama vile kama kachanganyikiwa. Hamna bwana, msubirie tu. Basi bibi Beti akaelewa, akasema ah, basi sawa, nasubiria hapa. Akaa anasubiri pale. Sasa bwana, katika harakati zake bwana za kusubiri, mwamba X alikuwa anakaa mitaa hiyo hiyo, akamuona bibi Beti akamfuata. He, vipi umekuja kufanya nini? Ah, namsubiri rafiki yangu Jojo. Ah, Jojo. Jojo mbona nimemwacha shule? Ah, nilikuwa namsubiri rafiki yangu Suki. Ah, Suki. Suki naye mbona nimemwacha shule? Ah, kuna rafiki yangu nilikuwa namsubiri lakini mjui. Ah, basi sawa. Haya pale. Basi mwamba X akaondoka na safari zake na bibi Beti akabaki pale. Sasa bwana, mida baadaye bwana, yule dada yake anatoka. Ile kutoka pale pale ndo bibi Beti akasema kwanza twende. Akamuita mzimu wake, wakaenda hadi kwa yule bibie. Kufika pale bwana, ndipo akaanza kuongea naye. Ah, nilikopo Na kuomba kuna kitu nataka nikwambie. Niambie kitu gani? Cha kwanza mimi naitwa Beti. Ehe, niambie. Kaka yako kaniagiza ya kuwa nije kukuambia wewe kuwa yeye yupo humo ndani. Kaka yangu gani unayemsemea? Kaka yako huyo huyo. Ah, kaka yangu mimi hayupo hapa. Ah, kakako yupo. Kaka yako yupo ndani ya nyumba hii na ni mzimu. Wewe huwezi ukamuona ila mimi namuona. Sasa bibi akaanza kucheka, akawa anashangaa, yaani wewe kani akili hauna au chizi wewe? Akaambia hamna. Basi bibi Beti akamuuliza mzimu, nimwambie kitu gani ambacho kitanifanya ajue kuwa kaka yake hapo mimi naongea naye? Akaambia mwambie kuwa wewe ni dada yake lakini mmechangia mama mmoja ila baba tofauti. Akamwambia kaka yako kaniambia ya kuwa wewe ni dada yake lakini mama mmoja baba tofauti. Sasa maneno yale akamwingia akasema, ah, mbona isiri hamna yote anayejua? Naweza nikakuamini. Yupo wapi? Yupo wapi? Yupo chumbani kwake humu ndani, yupo humu ndani. Basi bibi pale akatoka haraka haraka pale mkuku. Bwana ile kufungua chumbani anamkuta kaka yake bwana ametoka na mapovu mdomoni. Ah, madawa alikuwa anatumia pale. Tusaidiane, tusaidiane. Basi wakasaidiana pale hadi kumpa dawa pale. Muda baadaye bwana mwamba akawa sawa, akaamka. Ile kuamka sasa pale anamuuliza dada yake, dada, naona umekuja na rafiki yako. Ah, rafiki yako yupi tena? Huyu si ndo anakusaidia wewe? Ah, hapo na yeye dada bwana. Yaani kiufupi mwamba kamsahau bibi Beti bwana aliyomsaidia. Akasema na wewe upunguze kula madawa yako. Yaani bila huyu wewe usinge nini. Hasa bibi Beti pale kwa sababu anaufuatilia sana ule msemo wa tenda wema nenda zako. Basi bibi Beti akasema kwa sababu nishatenda wema wangu, mimi subiri niende. Ah, basi sawa. Haya pale. Baada ya muda kidogo bibi Beti akapewa milioni 100 naira kwa ajili tu ya wema wake. Na kwa sababu kapewa milioni 100 naira, kwangu mimi kazi zote sifanyi. Zile hela naweza nikala hapa hadi kesho. Ah, na hii bwana ndiyo mwisho wa kigoma chetu hiki. Hii ni Student 2. Kama bado hujaangalia Student 1, basi nakuomba hapo uyatazame hapo video ya nyuma hapo inaitwa Student 1. Hivi ni visa bwana, visa hivi ni vizuri sana, usikubali kikukose hata kimoja. Basi nakukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe na kuwasha notification ili uwe mwanafamilia na uwe unajipatia vigongo hivi pale tu kinapoachika pale. Ni mimi hapa storyteller wako ni Seif hapa. Asante sana, shukran na chao. Usikose Student 3 nayo inakuja. Huu ni mwaka huu ni mwendo wa furaha tu.